Wake Kristo Yesu. Yaani kuna mahali unasafiri, unaenda, unaona uzuri wa Kristo una thamani kuliko kitu kingine chochote. Kama mimi naweza nikayatoa maisha yangu yote kwake, hivi nina kitu cha thamani ambacho siwezi kumpa Mungu? Sina. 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 Mimi mara nyingi utakuta nimesafiri, nimeenda kuhubiri mahali, nimehubiri, nikiwa pale pale madhabahuni, sauti inaniambia, suti ukishamaliza kuhubiri utamwachia mchungaji mwenyeji wa hapa. Tena anazungumza siku ile ambayo nimevaa ile kali, ile nzuri, anasema utamwachia hapa. Au hizi suti ulizokuja nazo huko usirudi nazo mjini, utazikunja wagawie wachungaji ambao wamekuja hapa kwenye mkutano, kwa sababu hawana nguo wachungaji wa vijijini. Utasemaje? Utasema, Mungu, hii ndio nimenunuliwa juzi juzi. Sasa hiyo ni nguo unabishana naye, maisha yako unaweza ukayatoa. Na Mungu jinsi alivyo anataka, yaani anatutaka sisi wazima wazima. Alimwambia Paulo aliposema nimeingia hasara. Kumbuka Paulo alikuwa ni msomi kati ya wasomi wa enzi zile. Paulo alikuwa ni msomi, ni Farisayo, mtoto wa Farisayo. Nisikilize vizuri. Na bahati nzuri au mbaya kwake, Paulo alijua atakwenda kuwa mtume kwa Wayahudi watu wake. Mungu akamchukua, unaenda kuwa wa mataifa. Yaani kwa mfano wewe pamoja na elimu yako nzuri, basi nikae na wasomi hapa mjini posta hapa ni anakuchukua wewe kwa Wamasai wa nini wale wanaongea, unajua wale. Yaani elimu yako haina kazi, nguo zako maana wale hawana, suti yako haina maana, wale wanaziba hapa twende. Sasa unaendaje kule? Mbona matilio zako hazitafanya kazi? Mungu washusha watu wenye kiburi. Mungu anataka mtu aliyepatikana kwake 100%. Alafu akawachukua mbumbumbu wasioenda shule, wavuvi akina Petro, akawaweka wakae na wasomi, na wao wang'ang'ane. Na ndio maana kama wewe una elimu na Mungu amekuachia hapo, hebu mshukuru sana Mungu, kwa sababu anaweza akafanya chochote kukuhusu. Yaani ana uwezo wa kukuforce elimu yako kaitoa kichwani ukaiweka mfukoni, alafu na mtu asijue, kwa sababu hivi wale wa Mang'ati utaongea nao Kiingereza, wanakielewa, wanakitaka, wana biashara nacho. Mbona tusumbua hapa na Kiingereza chako wewe? Mungu akitaka uingie hasa, na ndio maana using'ang'ane na Mungu. Yaani yeye akikupeleka wewe tu kama mlevi, nenda anakotaka kama bendera, kama ni kupandisha wewe pandisha naye, kama ni kushuka shuka naye, ili kwa usalama wako usije ukatoka na mabaka. Hiyo ni sadaka ya kwanza ya kujitoa mwenyewe. Sawa? Mungu hakumjaribu Ibrahim kwa sababu alihitaji Isaka, bali alitaka kuona ni nani aliyekuwa na nafasi ya kwanza moyoni mwa Ibrahim. Mungu alikuwa anataka kujua. Haiangalii sadaka, anaangalia nani ni wa muhimu kwako. Mungu anataka noti ya Tanzania ya nini? Hii ambayo thamani yake ni iko chini. Ukienda Malawi value yake iko kubwa, ukienda Kenya iko kubwa. Sisi tunashindana na Wazambia, Wazambia wako chini, na Uganda nafikiri. Mungu, hivi Mungu anaposema nitolee, anatafuta nini? Anataka mimi nifilisike? Anataka nipungukiwe? Anataka niishiwe? Mpango wake ni upi? Anataka nini kwa Ibrahim? Alikuwa anatafuta nafasi. Na ndio maana Mungu Ibrahim alipokuwa ameshaitoa sadaka, Mungu aliondoka na ile sadaka.
Alimwachia nani? Alichokuwa anakitaka si ameshakifahamu. Unajua kwa nini unaingia hasara? Unang'ang'ana. Unajua unaingiaje hasara? Mungu anakuambia toa shilingi 100,000. Unasema 100,000? Mimi bwana, bwana mimi natoa 50,000 bwana. Tunapita hapa. Tumtolee sadaka. Na wewe uko hapo. Moyo wako nakwambia, lakini ilikuwa ni 100,000. Unasema nani anajua hapa? Tumtolee. Umeitoa. Hasara ya kwanza, moja, hujamtii Mungu. Mbili, umetoa pungufu. Tatu, haijakubalika, na deni lako la 100,000 iko pale pale. Yaani ukitoa pungufu ile aliyoisema haifanani na hii. Wale watu wakasema sasa natoa 50 ili na ile iwe 100,000. Umefanya makosa, ilishatafunwa. Kinachotakiwa ni 100,000 kutoka kwako. Na ndio maana unaweza ukawa ndio maana kuna watu wanatoa fungu la 10, wanatoa shukrani, wanatoa sadaka ya upendo, wanatoa. Na hata ukiangalia kwenye vitabu orodha zao zipo. Huyu ametoa fungu la 10 mwezi huu, huyu ametoa. Lakini sasa kwa nini hakuna badiliko? Kwa sababu kuna uharamia umefanyika kwenye matoleo haya. Kuna mijitu ni mijizi limechakachua. Alafu ili ujue kwamba Mungu anaposema toa kiasi fulani, inahama kuwa hiari na kuwa by force. Kivipi? Anania na Safira waliulizwa kile kiwanja kabla kijauzwa ilikuwa mali ya nani? Kilipouzwa kinahamishwa. Kwa nini mumemdanganya Roho Mtakatifu? Unamdanganyaje Mungu kwenye hela zako? Kuna udanganyifu kwenye hela zako? Kama kuna udanganyifu manake sio zako. Sasa kwa sababu umeongopa, umechukua hela za Mungu, kifo kinakuhusu. Huyu hela zao, kiwanja chao, wamepatana wao, wamekata sehemu wampe Mungu. Mungu anasema hazitoshi. Sembuse mimi nisiseme. Mimi nisiseme kwa sababu gani? Mimi ndio nasema tu, hata hizo 500 500 hazina shida. Ni za Mungu. Kutoa ni chochote. Hayo ni mafundisho ya wafu na wako makaburini. Hapa hatutoagi chochote. Kwa Mungu tunatoa kile alichosema Mungu, sio chochote. Chochote tunawapa akina bibi huko. Tulipoenda kwenye madhabahu ya baba zangu, babu zangu, tulipoingia kwenye ule msitu, masharti ni kwamba mnyama yote atakayeingia pale haruhusiwi kukatwa kwa kisu, anatakiwa akabwe mpaka afe. Kutoa kuna masharti, sio unakuja tu hapo unapeperusha bendera ya bahasha yako hapo. Kuna namna ya kutoa. Umesoma ile Walawi, anasema utaweka mkono juu ya kile kichwa cha yule mnyama, alafu inapimwa. Anastahili kuingia hapo kusamehewa, hastahili, mfukuzeni. Anastahili. Kuna vipimo, kuna namna. Hatutoi ili mradi, hatutoi kumsaidia Mungu kwa sababu huna uwezo wa kumsaidia Mungu wewe. Huna. Na njoo nikwambie, kama Mungu angekuwa anataka wasaidizi, asingeokoa namba kama wewe. Hivi akupeleke wapi wewe? Hebu tuzungumze ukweli. Ingekuwa anataka hela, hivi hapa Charambe angewaacha wale wengine unaowafahamu akakuchukua wewe? Wewe ambao ukivaa gauni hatuelewi unaenda au unarudi. Hivi unajua bila kuzungumza haya hutaelewa. Kuna watu wengine mpaka kichwa kigongwe mbamba mbamba ndio anakuja kuitika naam, anahisi kuna mtu anamuita. Nyie mnavyowajua nikitumia maneno marahisi mtaondoka kama mlivyo. Nataka tuondoke tumekubaliana. Yaani nyie sio watu wa kuongea kirahisi rahisi. Yaani nyie umeshika panga lungu ndio mtakuwa makini.
Maana si waelewelewe, mnavyonisikiliza na waangalia. Nikuache kwa usalama upi? Tukakaba ng'ombe, tukakaba kuku, tukakaba mbuzi, kondoo, wanakufa. Alafu kuku ananyonyolewa bila maji ya moto. Ni masharti, ni maelekezo kutoka kwa mababu. Hapa tufanyi unavyojisikia, tunatekeleza sawasawa na maelekezo. Kwa nini tunafeli? Hatujui taratibu, hatujui namna. Na kwa sababu ni waizi, tunatoa kwa kificho, hatuko wawazi. Hatuwezi kuja kwenye madhabahu na kuuliza, Mungu amenibariki, nimesafiri, nimeenda salama. Lakini mtumishi wa Mungu, nikiwa njiani au nilipofika nyumbani, nimesikia sauti inaniambia nifanye 1 2 3, lakini mimi sijaelewa. Unafikiri wewe unayekaaga kwenye hii madhabahu, hii tafsiri yake maana yake nini? Upate msaada. Lakini wewe unajua ukiweka wazi, unahisi tutapita kwenye eneo ambalo hutaki tupite. Sasa tunakuja kama waviziaji, tuje tumtolee Mungu. Umekaa hapo umekaza. Jamani, wangapi wamekuja na sadaka za mafungu ya 10? Inua mikono juu, ubarikiwe. Laana unazoondoka nazo kwenye hii madhabahu, unajua kinyume cha sadaka mbovu ni laana inaenda kwenye familia yako. Na kuonea. Mbona mmetulia kimya? Of course kama unanyonyolewa lazima utulie, maana ukiwa unanyolewa afu unapiga piga na nini unaweza kukatwa. Na ndio maana kile kitabu cha Mwanzo sura 22 ambayo tumesoma, Bwana anasema sasa nimejua, sasa nimetambua, sasa nimeona. Nisikilize. Sikiliza sentence hii. Kuna vitu ambavyo Mungu hata vichukua mpaka sisi wenyewe tuwe tayari kuviweka juu ya madhabahu. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvichukua kwetu mpaka sisi wenyewe kwa hiari yetu, kwa maamuzi yetu tutaviweka juu ya madhabahu ili vichomwe, viteketezwe kwa hiari yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu huwa anafuatilia katika sadaka, nitakieleza. Kwa nini lazima utoe mwenyewe? Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kushindana nacho ndani yako. Na ndio maana ilikuwa lazima Ibrahim amchinje mtoto wake mwenyewe. Imagine kuchinja mtoto wako, maumivu unayoyasikia ndio anayoyataka. Sijui namba ngapi, lakini hebu kwenye namba inayofuata, sadaka inayokubalika lazima iwe na gharama. Sema gharama. Sadaka inayokubalika lazima, neno hili lazima ulipigie mstari, lazima. Katika kitabu cha Samuel wa pili, Samuel wa pili sura 24 mstari wa 24. Samuel.
Biblia inasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani. Nitarudia. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia.
Sitatoa sadaka kwa Mungu ni isiyo nigharimu kitu chochote, sitatoa. Lakini Daudi
Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
mfalme, kumbuka huyu ni mfalme Daudi. Mnafahamu maana ya mfalme? Mfalme ni kama rais wa nchi, ni mfalme. Alafu mtu mmoja anampa kiwanja bure, anasema kwa kuwa wewe ni mfalme, mimi ninakupa hiki kiwanja bure, kwa sababu Daudi alikuwa na matumizi nacho kwa ajili ya Bwana. Sasa Daudi kama mfalme alikuwa na uwezo wa kuamuru. Njoo nikwambie, ardhi yenu hii hapa, Mheshimiwa Rais akisema hapa anapataka, kesho mnaweza msiwepo hapa. Mna habari hizo nyinyi? Kesho. Kwa nini? Ndio mmiliki wa ardhi, yani hii ardhi ni ya kwake, tamko lake ni sheria. Akisema kesho tunapitisha barabara hapa, hatakiwi ionekane kitu chochote, hivi vyombo mtajitwisha kesho asubuhi havipo hapa. Ni nini sheria? Lakini huyu mfalme Daudi anaongea na mtu amejishusha kabisa. Huyu mtu anasema nitatoa, anasema hapana, mimi mfalme sitatoa sadaka, sitatoa kitu kwa Mungu kisicho nigharimu. Kwa nini? Sasa hapa tunaanza kupata picha. Shida ni kutoa au kuna kitu kingine kinatafutwa? Mungu hayupo tayari kubariki sadaka ambayo haina gharama, yaani kwa lugha nyingine haina maumivu. Sasa unaweza kuanza kupata picha kwa nini tunasema toa kubwa, ili pakuume. Oh my God, uteseke, ujisikie maumivu. Asilimia kubwa sadaka tunazozitoa, tunazitoa zile sadaka ambazo zimetuzidi ama zimevuka maumivu, hazina maumivu, hazina shida. Hasara yake nitakuelezea. Gharama ya sadaka inaambatana na kujitoa, utii, kukubali kupoteza kwa ajili ya Mungu, kukubali hasara, maumivu, kujitoa, kuumia. Mungu anaangalia moyo kuliko ukubwa wa sadaka. Tayari kimeshageuka tena, kumbe sio ukubwa tu. Katika kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 44, 41 mpaka 44. Marko sura ya 12 mstari wa 41 hadi 44. Tutasoma mistari michache tu.
Biblia inasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Ndio. Ndio. Watiavyo mapesa, ili neno mapesa ulikariri.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Matajiri wenye fedha walitia fedha nyingi.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini,
Hebu angalia sifa za huyu anayetoa wa pili na sifa za huyu wa kwanza. Wa kwanza tajiri anatia fedha nyingi. Akaja maskini, mtu mmoja mwingine maskini, mbili mjane. Alafu
akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia
wakati wanatoa wale matajiri, anaangalia, anatoa huyu mwanamke, akawaita wale wanafunzi wake. Anawaambia nini?
Amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku.
Sasa maana na tafsiri ya kibinadamu inahama. Anawaambia sasa, angalieni, wametoa matajiri ama watu wenye vitu vingi, alafu ametoa mwanamke mjane, alafu anasema sasa aliyetia vingi ni huyu mjane. Hebu nipe picha, naomba unisaidie kutafsiri hili. Mungu anataka vingi au Mungu anataka vichache? Mungu anataka sadaka kubwa ama anataka sadaka ndogo? Anataka ya aina gani? Ya jinsi gani? Mbona ni kama chini juu, juu chini? Ni kitu gani ambacho Mungu anakitafuta hapa? Nisikilize vizuri. Unajua, ukipewa nguo ambayo haujagharamiwa ya gharama, unaweza ukapigia deki, kweli uongo, ambayo haijakugharimu. Mimi ambaye nimenunua hili shati, gharama yake iko kichwani, nikikupa wewe isipokutosha utasema hii nitaweka pazia. Unaweza ukaitumia kuwa pazia. Kwa nini? Kwa sababu haijakugharimu. Mungu anatafuta maumivu katika kila sadaka. Tena anasema hivi, huyu mwanamke mjane maskini, ukisoma hapo chini anasemaje? Chini yake
Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi,
mali iliyowazidi ambayo haina maumivu. Alafu hapo chini,
bali huyu katika umaskini wake
katika umaskini wake
ametia vyote alivyokuwa navyo.
vyote alivyokuwa navyo. Ukubwa wa sadaka ya huyu mjane ilikuwa hana nyingine zaidi ya hiyo. Hawa pamoja na ukubwa ilikuwa ni ya ziada. Sasa kitu gani Mungu anakitafuta? Ninasikitika kwamba mtu mwenye fedha, mtu mwenye kipato kizuri, mtu aliyebarikiwa anatoa sawa na asiyebarikiwa. Hapo ndio shida inaanza. Mimi kama Mungu amenipatia 10,000 kwa siku, ninapata, naingiza 10,000 kwa siku, na kuna mtu ambaye 3,000 au 2,000 ndio anaingiza kwa siku. Unashangaa huyu anayeingiza 2,000 Jumapili anatoa 1,000, alafu wa 10,000 anatoa 1,000. Hebu nitafsirie hizi sadaka mbili zinafanana? Zinafanana? Kwa nini hazifanani? Moja ina maumivu zaidi, moja imebeba mzigo, moja imetolewa kwa maumivu kwa sababu ni kati ya ndogo ametoa nyingi, alafu huyu mwenye 10,000 anatoa 1,000. Nisikilize vizuri. Kama kuna laana ambayo tunayo sisi tuliokoka, ni pale ambapo tunatoa kile ambacho tunahisi hakitaacha madhara katika maisha yetu. Naomba unisikilize. Tuna shida nyingi sana. Tunaishi chini ya kiwango ambacho Mungu anatamani tukiishi. Unataka nyumba, unataka utulivu kwenye nyumba yako, unataka ulinzi, unataka uponyaji, unataka biashara kubwa, unataka ndoa iliyotulia, unataka vitu vizuri, unataka utulivu katika maisha yako. Alafu mahusiano yako na madhabahu hii ni dhaifu sana. Mimi nikiwa kijana niko kanisani, sina fedha, sina biashara, Nilikuwa naenda kwa mchungaji wangu, naenda kanisani, mchungaji alikuwa anaishi kanisani. Naenda namwambia mchungaji, mimi sina fedha lakini nataka kumtumikia Mungu. Hapa kanisani kuna kazi gani mimi nataka kufanya? Vijana sasa hivi wanapatikana, mtumishi wa Mungu. Nyasi zinaota mpaka karibu na ofisi ya mchungaji, lakini sio hapa, kule nilikotoka. Yaani kijana au binti aseme nimekuja na jembe hili, nimekuja na chepe, nasikia mafuriko, sijui maji yanapita wapi, mnataka nizibe wapi? Hayupo. Mimi sizungumzii fedha, nazungumzia kujitoa wewe, kusikia unagharimiwa ama unatoa gharama kwa ajili ya Kristo Yesu. Unatoa gharama, inakugharimu nini? Yaani wewe kuwa kwenye hii madhabahu huwa inakugharimu nini? Wakati mwingine maji yanakatisha, yanatoka kwenye juu yanapitiliza mpaka huku ndani. Hivi mimi naenda kutafuta kwenye maeneo, kwenye masaiti ambako watu wanajenga, kuna ile mifuko ya simenti, si ndio? Yes, ninatafuta kifusi sijui wapi, nichote nije nizibe, nipange, maji yapitilize. Nani anafanya hayo? Yuko wapi? Yuko wapi binti aseme nimekuja hapa, nimeona takataka zimejundika, uokote okote karatasi hapo, okote karatasi, uchome moto. Yaani tukuone tu unakusanya, unapita huku, unakwangua kwangua, unasafisha, unachoma kiberiti, alafu unaenda nyumbani. Alafu sio lazima tukuone, sio lazima tukupigie makofi, sio lazima useme mimi ndio nilifagia jana, sio lazima. Wako wapi watu wa aina hii ambao wao wenyewe wanaweza wakawahi hapa mazingira hayako vizuri? Yaani imagine kusafisha kanisa tunalazimishana, kusafisha mazingira tunalazimishana. Wakati mwingine hata tunafika hapa umeme hakuna, unakatika katikati ya ibada, pa unatakiwa kununuliwa, kila mmoja anamwangalia mwenzake. Yaani hayupo mtu anayesema kwani ni mita iko wapi, ninunua shilingi ngapi, 5,000, 10,000. Yaani hatuna mpaka jamani nani, jamani mpaka tumtafute sijui nani yuko wapi. Hakuna mtu mwenye uchungu. Mimi sizungumzii kutoa fedha zako ulizorundika nyumbani kwako. No, wewe mwenyewe hujawa sadaka. Wewe mwenyewe hujajitambua. Mimi sizungumzi mbali, nazungumza na wewe hapa hapa. Umeme umekatika, 2,000 kununua unit ngapi tumalizie ibada? Unashindwa wapi? Ni nini? Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako? Alafu unasema unampenda Mungu kwa njia ipi? Kwa njia gani? Kwa lipi? Taa wakati mwingine hizi hapa sijui zinawaka, unaweza kushangaa hata haziwaki. Lakini ikiungua hii tunachangishana mpaka basi. Lakini nani akanunua tu 8,000 sio 5,000 sio shilingi ngapi, akanunua tu hapo Charambe, aje atafute namna ya kuipachika hapo, tukute tu inawaka. Hakuna mtu anafikiria. Unaweza kufika hapa ni giza, ukichungulia hivi unit zimeisha, na unasema hatuwezi kukesha, umeme hamna, wa 2,000, wa 1,000. Unamaanisha unaelewa ninachokizungumza? Unaelewa ninachokizungumza? Kazi hii inakuwa ngumu kwa sababu hakuna mtu ametambua nafasi gani asimame. Inakuwa ngumu kwenye madhabahu, inakuwa alafu sasa mambo yanapokuwa hayawezi kutokea kwenye madhabahu, issue sio anayesimama juu ya madhabahu, issue ni watu namna wanavyoiendea madhabahu, kwa sababu ina masharti yake, ina utaratibu wake. Mimi nitaweka mikono juu yako, hayakutokea, jitathmini, jitafakari, ona shida iko wapi. Mimi kujua sadaka yako ni kilema, ni ngumu sana. Hivi mnanielewa? Ndio. Na wengine tunajua.